Hello, mambo vipi watazamaji wote Chapesa Media? Msisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kama mnavyofahamu kwamba Chapesa Media inahakikisha inakupa kile unachokipenda wewe mtazamaji wetu, burudani zote kutoka kona ya dunia. Na niwakumbushe kitu kimoja bwana, leo tuko na story ambayo ni endelevu. Kama mnakumbuka last time tuliongelea kidogo kuhusiana na issue ya Harmonize pamoja na Ibra kutokana na sakata lilokuwa linaendelea ya Ibra kutaka kujiondoa Basata na mpaka kufikia hatua Ibra kuitikia wito Basata na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bwana Harmonize amefika ofisi la Baraza la Sanaa Tanzania leo, zikiwa zimepita siku kadhaa toka amtangazie msanii Ibra msamaha wa kuondoka katika lebo ya Konde Gang na bila kulipa chochote, ikiwa ni baada ya Ibra kutangaza katika social medias kwamba anatakiwa alipe shilingi bilioni 1. Sasa bwana Harmonize baada ya kutoka kwenye kikao na Dr. Mapana alifanya mazungumzo na waandishi wa habari na kusema kuwa kwamba amemsamehe Ibra kwa kumpa ruksa kwenye show yoyote, na baada ya siku ile Ibra kwenda Basata, katibu hakusema kitu, alikuwa anamsubiri Harmonize. Sasa Ibra kujitokeza viwanja vya Basata na kuanza kuzungumzia kwenye social medias. Unajua kwamba kila mtu anakuwa na mtazamo wake, pia Basata ni serikali pia na ina nafasi zake siku zote. Hivyo Harmonize akasema kwamba alikuwa anasubiri utulivu ndipo aweze kuitikia wito na kusikiliza maamuzi gani ambayo yametolewa. Na baada ya mazungumzo hayo bwana Harmonize aliacha msemo ambao ni kama methali inayosema kuwa kwamba wahenga wanasema utavuna ulichokipanda. Umeona bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize baada ya kufanya kikao kifupi na Dr. Mapana. So kama tunavyofahamu kwamba hii ni story inayoendelea na itazidi kuendelea, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe kupata burudani, kupata story zote, yani kindaki ndaki, kila saa na kila wakati. Jina langu ni Leila Wambura. See you next time. Bye bye.